Kulingana na vile umeniuliza hiyo kiti ya
Hivyo tuiangalie kwa hii miaka ingine imebaki, kaunti yenye iko mbele sana, hata venye mnaona tunaangazia makaunti jirani. Ukiangalia mahali kama Western Bungoma ina maendeleo, ingawaje wanasema Lusaka mawili bado sijui nini, lakini kwa maendeleo wako mbele. Ukienda mahali
Nikumbuka vizuri, Moi alikuwa anakuwa na mgomo ya wiki moja, hii ingine watu wamerudia kazi.
Danganya kwamba wakifanya kampeni ya 2013 wakatuambia tunataka gavana, yeye ni president wa hapa karibu na sisi, hatutaenda tena mpaka Nairobi tukitaka mswada yoyote, lakini hatukuona kitu kama hiyo.
Mpenzi mtazamaji wa ITV, karibu kwenye kipindi chetu cha Hisia Mseto, na hii leo tumeweza kuandalia makala maalum, na kabla hatujaweza kuguzia makala ambayo tunaenda kuzungumzia hii leo, wiki hili limeweza kuwa na mambo mengi. Vyama mbalimbali vimeweza kuandaa uchaguzi wa mchujo. Tumeweza kuona vigogo wengi wakibwagwa, na pia mahakama iliweza kuongeza siku za vyama kuandaa mchujo wao hadi tarehe mosi. Leo hii tunalo swali kwako. Je, ni kipi ambacho kimesababisha vigogo wa kisiasa kupoteza nafasi zao? We una hisia zipi? Langu jina Daniel Simiyu.
Nami ni Cynthia Asava. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kuzungumza nasi, unaweza kutupata kwenye Facebook Imani Television, ama pia unaweza kutufuata kwenye Twitter @ImaniTV_KE. Pia mimi naye niko kwenye Twitter @CynthiaAsava.
Pia mie sijasaulika, waweza kunifuata kwenye mtandao wa Twitter @dsimiyu30, na pia kwenye ukurasa wangu wa Facebook waweza kunipata Daniel Kalida Simiyu. Cynthia, tumeweza kuona vigogo wengi wa kisiasa wakiweza kupoteza nafasi zao. Tunaye William Kabogo, kunaye Joseph Ndathi, mbunge Hellen Sambili, Jakoyo Midiwo ambaye ni kiranja wa bunge, na wanasiasa wengi ambao tulitarajia wawe kwenye debe. Je, waona ni kipi ambacho kimeweza kusababisha vigogo wao kubwagwa?
Kwanza kabisa Dan, wananchi wameamua. Sisi wanasema ni change, mabadiliko sasa, ni wakati wa mabadiliko. Kama mbunge amepewa miaka 5, gavana amepewa miaka 5, senator miaka 5, wamefanya kazi yao, wacha turuhusu wengine pia washikilie hiyo kiti, waweze pia kutufanyia kazi kwa miaka 5. Unajua tunataka maendeleo. Wananchi wameamua kwamba wakikupatia maybe kwa the next term ama miaka 5 ijayo, wanaona labda utafanya mzaa.
Na tumeweza kushuhudia visa mbalimbali ambavyo vimejitokeza, hasa vyama ambavyo vimekuwa vikiandaa huu mchujo. Vijikaratasi vingi vimeweza kupatikana. Tumeweza kuona waliopoteza wanasema kwamba labda wizi wa kura umejitokeza. Waweza kusema kwamba labda kumekuwa na uandalizi duni.
Uandalizi kwa kweli Dan imekuwa ni duni kabisa. Ukiangalia vyama vyote vimeshindwa kufanya nomination ama kura ya mchujo kwa njia iliyo haki. Kwa sababu unapata kwamba chama zingine zinapatiwa tu direct nominations. Unapata wengine ambao walikuwa wamesimama kwa chama hicho, maybe walikuwa wanaania ugavana, wameweza kunini kuachwa kwa mataa. So mimi kwangu naona kwamba chama iweze kuwa na haki, ikuwe ya huru na haki. Na pia wengine kama kina William Kabogo wameweza kubwagwa katika kiti cha ugavana na mwenzake Ferdinand Waititu.
Ferdinand Waititu.
Unapata kuna wakati mmoja William Kabogo aliweza kutusi wanawake. So maybe imekuwa kama njia moja yeye kufanya nini, kukosa kura. Huwezi ukaenda tu ukatusi wa mama. Ni something bad by the way.
Na Jakoyo Midiwo ambaye amekuwa kwenye siasa mingi, huwa wanasema power in politics. Wanasiasa wengi kama Hellen Sambili, Jakoyo Midiwo na huyu Kabogo mmoja tu ambaye ameweza kubwagwa. Waweza kuona ni nini ambacho labda kimesababisha ama
Ninakwambia Dan, it's time for change.
Time for change.
Wamekuwa hapo hivyo kwa miaka mingi, wengi wao. Kama Kabogo amekuwa mbunge kwa muda mrefu sana. Kwa nini tusiwabadilishe? Wacha tupatie watu wengine waweze kutufanyia kazi. Yes, pia nao wamefanya kazi nzuri. Lakini pia kuna wale pia ambao wako able. Kwa nini tusiwajaribu? Tuwapatie miaka 5 tufanyie kazi. Pia tupatie yani mtu akae miaka 5 tumtoe. Miaka 5 tumtoe. Hii itakuwa ni vyema kabisa.
Okay, mpenzi mtazamaji, pia najua una hisia kama vile Cynthia anazo hisia zake, pia nina hisia zangu, lakini usio umeachwa nyuma. Waweza kutufuata kwenye ukurasa wetu wa Facebook Imani Television, ama waweza kutufuata kwenye Twitter @ImaniTV_KE. Na hii leo tumeweza kutembelea mji wa Kitale, maeneo tofauti tofauti kuangazia hili swala.
Mimi kama mwana bodaboda, ni shida ni kwamba si ati chama kuandaa, wananchi wameamua mabadiliko. Na kitu cha kwanza sisi kama wanabodaboda tunalipia hiyo ushuru na tuna stage, tunahangaishwa. Ukienda mahali fulani tunashikwa, na sisi tuna stage. Kufikia saa hizi Sisi ni wananchi wa kawaida, tunaomba tu ya kwamba mabadiliko tufanye kama kawaida, na hatuangalii chama, tunaangalia mtu.
Tumeteseka sana. Wamama wajane hawapati pesa, walemavu hawapati pesa, wakongwe hawapati pesa. Sisi tunateseka sana. Wenye wamekuwaka hakuna kitu wametusaidia, hata mabarabara wakutengeneza, hata wine work hakuna kitu ya kufanya. Sisi wamama tumefanya kazi, wamama tumeteseka. Hata wewe ni nani kwa mama kiongozi? Kazi pesa ya upawaseni wapakusi. Sisi wamama tumesema nyo metachagua saa hii watusaidie, hatuna ukabila. Sisi tufanye kazi sisi wote. Wakupigwa mnani mchaluo tufanye kazi. Wakienda kwa ofisi waweke watu wote. Tusiwe na ubaguzi yoyote. Tufanye kazi yote.
Maoni ambayo niko nayo, nimeonelea kwamba wanasiasa ambao tunawachagua huwa tunawachagua tukiwa na nia kusema ya kwamba hao wananchi watusaidie kwa upande kama vile tunaishi kwa mazingira ambayo ni magumu. Tena tunaona ya kwamba hawa tunapochagua viongozi wanapoenda mahali ambapo wanatakana waende watuwakilishe, waje na watutembelee, waje na waone tumekaa kwa mazingira gani. Lakini kwa sababu tunawachagua na wanaenda wanaanza kuona vitu vizuri, alafu tena wanaanza kuona ya kwamba wameingia kwa maisha yale ambayo hawakukuwamo, wanaanza kuingia kuanza kujishughulisha tu na mambo yao. Ndipo tunafika mahali unaona ugumu wa maisha ambayo tuko nayo. Tunawaza, tunasema sasa tutafanya namna gani kama wananchi ambao tuko chini. Sasa tunaamua tunasema ya kwamba ni heri tutoe hawa tuweke wengine, ni kwa sababu ni watu wanaenda tu na wakifika mahali wanaanza kujifanyia mambo yao tu. Kwa hivyo kitu ambayo mimi sisi tumeonelea haswa saa hizi wakati huu, wale watu ambao hawafanyi kazi kwa bidii, kwa njia ambayo ni ya uzembe kabisa, tunaona hao watu watoke waende na tupate watu wengine ambao wanaweza kutufanyia kazi kwa uaminifu na kwa ushujaa.
Hata tuwataki kabisa. Vijana, nataka vijana.
Kwa sababu mtu anapopata kazi nzuri ya pesa mingi, anaona ya kwamba yeye amepata mambo ambayo yalikuwa yanamsukuma kwa maisha yake.
Ni vijana.
Na sisi wananchi hapo, ukihitaji hata basari hakuna, ukihitaji hata msaada wote mtu hapatikani. Sasa
Maswala tupati kazi bana, wanapata kusema maswala tunaumia.
tunaona ya kwamba ni heri watu kama waondoke, hata hao kiwango kigani au na sifa aina gani, hatutaki kujua.
Maswala tunaumia bana.
Tunataka tuone ya kwamba tupate kiongozi ambaye anajali wananchi ambao wako chini.
Tusipige kura ya chama, hatunaangalia chama Ford Kenya ama chama Jubilee, tunaangalia matendo ya mtu. Mzee alienda akasema atatutetea, sisi hajatutetea. Kitu ya kwanza, mambo ya title deed, sisi tuna hiyo kitu alisahau kabisa. Ni wananchi wenyewe wameamua, na hata ingefanyika leo ya ugavana, tungekuwa na gavana mwingine tofauti kando na mwenye hako. Sababu ni ile mwenye hako, unaona, ukiona ujue tu ameanguka tayari. Yeye anatumia pesa kununua chama.
Trans Nzoia County sisi tunalipa ushuru kila mahali na barabara ni mbaya kila mahali. Nikiingia Bungoma County, napoenda huko hivyo mahali, hao watosha ushuru wa barabara hawako, lakini Trans Nzoia wako. Upande wa uongozi wetu tunapofanya uongozi hapa mahali hapa hivi, wananchi wameamua. Sasa hivi wananchi wameamua, wanachukua mtu hata waangalii chama, wanaangalia mtu na vitendo vyake. Huo ndio uongozi ambao tunaohitaji sasa hivi.
Kwa maoni yangu, wananchi walipiga kura wakitarajia viongozi watapita, but kuna wizi ulifanyika, na pia tunafuatilia, kuna evidence, kuna watu walikuwa wanapiga kura mara mbili sehemu zingine. Kwa hiyo kuna mahali tulishika mwingine amepiga kura karibu mara tatu akashikwa jana. Sasa tunaona huo uchaguzi uko wa haki. Hakuna ati viongozi walikuwa wamekataliwa ama nini. Hao viongozi walikuwa wanastahili kuchukua hizo tiketi waende watuwakilishe tena, lakini ukora ulifanyika. Kama sasa hivi hiyo matokeo si hatukubaliani nayo.
Lakini vile hii kura imepigwa hatujafurahia. Lakini sisi tumeona watu yetu wameenda nyumbani. Huku kwanza wameenda, Saboti wameenda, hata mama ameenda.
Mama topoa.
Sasa tunasikia ati wameleta watu na marori ukupika huku kura, kunyang'anya watu wetu. Sasa sisi nasi hii tutasimama aje? Tutashirikiana aje? Tuko na machungu hapo sana, kwa sababu sisi tunawapenda, lakini sisi hao watupendi. Kwa sababu sasa hawa wanafanya nini? Wako na upendeleo, wanataka watu wao. Na sasa sisi tutaenda wapi?
Nataka tuangalie kiongozi yule ambao anaweza kutuletea mafanikio. Tusipige kura kwa sababu ya huyu ni mtu yetu, huyu ni mtu yetu. Tusiangalie ngati kwa sababu huyu ni mtu yetu ama ako na pesa.
Sisi tutachagua viongozi, viongozi kutoka kwa Mungu, na tusiangalienge hiyo maneno ya ukabila hiyo. Hiyo ukabila imetuumiza. Umeona kama tunazoea hapa mambo ya ukabila imetuumiza sana.
Mimi ni mmoja wapo, nilikuwa mobilizer, lakini kuna mahali watu walipiga kura usiku wa leo mpaka saa 7 ya usiku, na hiyo ni kumaanisha kuna ukabila. Kwa sababu ukiona mara ya kwanza walipiga kura chama ya Jubilee wakarudia. Ukiona Ford Kenya tulipiga juzi, mimi nikiwemo mmoja wapo wao wa Ford Kenya, tukafanya vizuri sana. Walipoona tumepitisha mtu wetu Mluya MCA, wakasema wanarudia. Sasa tena kesho tunaenda kurudia na wembe ni ule ule, ni Ford Kenya mwisho mpaka mwisho. Lakini maneno tu ya ukabila ndio mimi naona inazidi. Na siku moja hata kama mimi sina pesa, najua sina pesa na mimi si kiwete, lakini wakati nitakuja pata pesa yangu at least nikisimama pia nitakuja omba kiti cha MCA. Ninajua mimi nilifika class 8, lakini ulimi wa mtu maongezi ndio huwa yanapitisha mtu, na wanasahau kuwa ya kwamba hawamweki Mungu mbele, lakini kila kitu ni Mungu. Hata huenda saa hizi wanaweza pewa watu wengine makadi hapa wamepita tayari kama kiti cha women rep ama kiti cha kina MCA, na kumbe si hana mafuta yale yale ya Mungu. Hata ongoza kule mbele yatakuwa kazi bure. Lazima tumweke Mungu mbele ndio mambo mengine yafuate. Lakini siasa ni siasa, wanalipuana hapa mabomu na jiona wanakutana katika hoteli kubwa na wanakula. Sisi watu wa chini ndio tunaumia. Mtu kama mimi niko na watoto wangu kama watatu saa hizi, lakini ukipata hata shule hapo walisema masomo ni ya bure, lakini mimi unapata nalipa pesa hiyo. Sasa ukweli uko wapi? Tunataka kiongozi mmoja apatikane na aseme ukweli na aseme ukweli. Unakuja kupata kama hospitali hapa, unaweza kuwa na mgonjwa wako ametibiwa, wamejua ametibiwa, wakati anakufa badala hata wamuache hata hiyo mwili wasilipisha pesa, bado hiyo mwili wakipeleka mochari wanalipisha 300 per day. Inatakana mbunge mwenye anapita waangalie hiyo neno bwana. Mtu kama umededi hiyo mwili, familia ikuje iondoe bure.
Basi mpenzi mtazamaji wa ITV, umeweza kutazama hisia za Wakenya kutoka maeneo tofauti tofauti. Wameweza kutoa hisia zao kuhusiana na swala ambalo tumekuwa tukilijadili ama tukijadili. Sijui kwangu mwenzangu Dan una maoni yapi?
Hey, mie nasema tu ni kwamba vyama havikuweza kujiandaa vyema. Tulikuwa na uandalizi duni zaidi. Sababu ni kwamba tumeweza kuona maeneo mbalimbali vurugu zikijitokeza, watu wanapatikana na vijikaratasi na vijisanduku ambavyo wameweza kujiwekea kwamba wao wameshinda.
Yeah.
Na ni mambo mengi ambayo yameweza kujitokeza. Vyama havikujiandaa vyema. Na pia naona ni kwamba kwa upande mwingine kama kule kwa upande wa Waititu na Kabogo, wananchi wameamua kuleta change.
Kabisa. Kabisa.
Wameamua ni change. Na pia usio macho nyuma, waweza kutuma hisia zako kwenye ukurasa wetu wa Facebook Imani Television, na pia waweza kutufuata kwenye Twitter @ImaniTV_KE. Umekuwa nami Daniel Simiyu,
Nami Cynthia Asava.
hadi wakati mwingine kwenye Hisia Mseto.
Hisia Mseto.
Hivyo tuiangalie kwa hii miaka ingine imebaki, kaunti yenye iko mbele sana, hata venye tunaona tunaangazia makaunti jirani. Ukiangalia mahali kama Western Bungoma ina maendeleo, ingawaje wanasema Lusaka mawili bara sijui nini, lakini kwa maendeleo wako mbele. Ukienda mahali
Nikumbuka vizuri, Moi alikuwa anakuwa na mgomo ya wiki moja, hii ingine watu wamerudia kazi.
Danganya kwamba wakifanya kampeni ya 2013 wakatuambia tunataka gavana, yeye ni president wa hapa karibu na sisi, hatutaenda tena mpaka Nairobi tukitaka mswada yoyote, lakini hatukuona kitu kama hiyo.